Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Tunaenda kuangalia physical geography kwa sababu ndio topic ambayo imekuwa requested na watu wengi. Na pekee hii itawahusu wanafunzi wa O-level na advanced. Hii topic iko sehemu zote. Na tunaenda kuangalia kipengele cha erosion and deposition by running water, ice, wind and wave action. Sasa mimi nitaangalia, tutaanza na kipengele cha wind katika desert. Kumbuka hizi topic zimekuwa zinatoa maswali mengi ya physical geography na mara nyingi wanafunzi wamekuwa hawazisomi, sijajua kwa sababu labda ya muda au nini. Sasa tunaanza na hii wind action on the desert kwa maana ya kuangalia kazi ya upepo jangwani. Jangwani, kumbuka upepo una play role kubwa. Sasa tunataka tuangalie kazi ya upepo jangwani, lakini tutabidi kwanza tupate msingi wa kujua nini maana ya wind, lakini baadaye tupate maana ya desert na tuone vitu mbalimbali. Sasa cha kwanza tu define wind. Kuna definition mbalimbali ambazo zimetolewa, lakini mimi nimeona hii inaweza ikawa ni nzuri na ikatufaa. Na definition hii tunasema kwamba wind is air in motion, kwamba ni upepo ambao unasafiri, that moves at a high speed, ina move katika high speed from high pressure to low pressure. Kutoka katika high pressure area to the low pressure area. Kwa hiyo ni wind tunasema ni air in motion ambayo ina move at high speed from high pressure to low pressure area. Sasa na nini maana ya desert? Labda jangwa ni kitu gani? Na pia kuna definition mbalimbali, lakini nimeona hii inayosema kwamba a large, jangwa ni a large dry barren region usually ni sandy with a little or no vegetation. Mara nyingi hili ni eneo ambalo liko wazi na liko na mchanga mwingi na lina little au halina vegetation kabisa kutokana na ukosefu wa mvua. Kwa hiyo unapokutana na desert ni eneo ambalo liko tupu, halina uoto au lina uoto kidogo. Sasa tuangalie kuna types pia za majangwa. Unajua kuna majangwa mbalimbali na hili swali lilishatoka. Kama mwanafunzi unasoma geography utakuwa ushaonana na hizi terminology ambazo zinatokea hapa. Aina ya kwanza tunasema ni ELG, sijajua tunaitamkaje, lakini unaweza ukawa umekutana nayo kwenye matching item au katika kuchagua pale. Tunasema kwamba hii ni aina ya jangwa ambayo it is covered mostly in a large quantity of sand. Kwa hiyo large quantity of sand that are produced by wind. Hii tunasema ni aina ya jangwa la ELG. Hii ni aina ya majangwa yenye mchanga kama jangwa la Sahara na vitu vingine. Yaani lenye wingi wa mchanga ni type ya jangwa ambayo inaitwa ELG. Nafikiri unaweza ukaona hii image inayo display hapa kwamba ni mchanga mtupu. Hiyo ni aina ya jangwa la mchanga. Lakini hii inaitwa ELEG, yani leg. Tunasema sasa hii ni type of desert covered by stones, pebble, large stones. Sasa hii ukiona stones, mawe matupu, ni jangwa lenye asili ya mawe tu. Hii tunasema ni aina ya majangwa ya leg au ELG. Lakini ya mwisho ambayo hizi zote kumbuka ni mostly, yapo mengi lakini hizi ndo common. Hii ya mwisho inaitwa Amada. Amada hii ni aina ya jangwa, its surface is mainly made of base rocks. Yani ni aina ya rock desert, miamba ya aina yenye miamba, yani yenye rocks. Kuna stones, kuna rock, kuna sand. Sasa hii Amada ni rock desert. Sasa baada ya kuona hivyo, haya majangwa yote yote upepo unafanya kazi hapa. Sasa tunataka tuangalie wind action on the desert, kwamba upepo unafanya kazi gani? Sikia ninavyosema kwamba as the wind blows in the desert area, it erodes, transport and deposit material from the land surface. Kwamba as upepo unavyofanya, unavyokuwa unapuliza au unafanya kazi pale jangwani, unafanya kazi kuu tatu. Kwanza una erode, lakini una transport material, lakini pia una deposit material from the land surface. So the wind process in the desert area ina involve three processes, ambayo ya kwanza ni erosion, ya pili ni transportation, ya tatu ni deposition. Kumbuka hapo, this process result in the formation of the different features. Sasa hizi process za erosion, transportation na deposition zinapelekea kutokea kwa features mbalimbali katika jangwa. Sasa hizo features ni za aina gani? Sasa nataka kwanza tuone processes zinazotokea, yani transportation inapitia process gani ili transport ikamilike. Tuseme huu upepo umesafirisha kitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna transport, kuna processes zifuatazo. Transportation by wind in desert move away material in three processes. Inatumia three processes. Process ya kwanza ni ipi? Process ya kwanza inaitwa suspension. Sawa, kwamba hatua ya kwanza ya usafirishaji wa material jangwani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inaitwa ni suspension. Hii inatokeaje? Anakwambia it involves Movement of the fine material by wind na movement of fine material by wind which are then raised into the substantial height yani ule upepo unabeba yale material kwa urefu kwenda juu sana, carried to the greater, alafu inausafirisha kwenda mbali. Kwa hiyo upepo unavyokuwa umepepea pale jangwani ukavinyanyua takataka kama kimbunga kile kinanyanyua juu, alafu kinaupeleka ule uchafu sehemu nyingine, hiyo tunasema ni suspension. Sawa? Sasa hatua nyingine ya pili ya usafirishaji inaitwa saltation. Hii nayo inatokea upande wa transportation jangwani. Hii nayo inatokeaje sasa? Hii inatokea pale ambapo anakwambia it involves blowing the sand particles. Hii inapeperusha particles za michanga, yani mchanga zile. Alafu sasa while bouncing them on the ground, inapokuwa inasafirisha ule uchafu unakuwa inaupiga chini ya ardhi, yani kwenye ardhi ground, au saa nyingine ule uchafu uliobebwa unagongana wenyewe kwa wenyewe, yani unasafirishwa ule upepo ukiwa uchafu ukiwa umesafirishwa unagonga kwenye kuta mbalimbali za jangwa, kama ni miamba, mawe, nini, lakini pia saa nyingine unagongana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo tunaita ni saltation. Lakini hatua nyingine ya usafirishaji katika jangwa tunaita ni surface creep, ambayo hii sasa nakwambia involve process of rolling material which are heavy and cannot be lifted by wind. Upepo kuna baadhi ya mawe, mizigo mikubwa ambayo haiwezi kuibeba sana. Inapokuwa inapuliza zile material kwa kuziroll, kama vile kuzisukuma, ile tunasema hiyo ni surface creep, sawa, ambayo ni heavy cannot be lifted. Sasa tukitoka hapo tuangalie wind erosion na yenyewe ina erode vipi? Inapitia process gani mpaka tuseme erosion ime take place, inapitia process gani? Kumbuka wind erosion tunasema ni wearing away of the earth's surface. Inaondoa uso wa ardhi, yani kuondoa ardhi on the desert due or by the influence of wind. Kwa sababu ya upepo ardhi inamomonyolewa, sawa? Kuna kumomonyolewa kwa upepo, kwa mvua, kwa maji. Sasa kwa upepo tunasema hiyo sasa na yenyewe inapitia process zifuatazo. Ili tuseme huu momonyoko kwa sababu ya upepo, cha kwanza ni process ya kwanza inaitwa deflation, ambapo nakwambia deflation inatokea when a wind blows across the desert. Upepo unapokuwa unapepea jangwani, una remove fine material na leaving behind pebbles. Yani unakuta ardhi inaondoa zile fine material, material ambazo ni laini, vitu ambavyo ni vyepesi vinapeperushwa na upepo, lakini yale strong ones zinabaki. Ile ndo tunaita deflation, kwamba ina remove fine material na leaving behind pebble stream. Sawa? Na nafikiri image muda sio mrefu itakuja kudisplay hapo uone kwamba namna unaona haya yaliyobaki ni kama makorongo, lakini ardhi ilikuwa ni flat. Kwa hiyo zile fine materials zimeshapeperushwa mbali, zimepelekwa. Kwa hiyo zile remaining pebbles hizi, haya maminuko minuko yaliyobaki, ndio tunasema kwamba kilicho take place humu hapa hakuna gari lililokuja kusomba mchanga, isipokuwa ni upepo ulipeperusha. Tukitoka hapo, process nyingine ya erosion tunasema ni abrasion. Abrasion anasema hivi is a process of erosion in which the load that is transported by wind ina eat na kuwear away the rock surface, kwamba transportation ina take place, inasafirisha ule mchanga. Sasa ule mchanga unaenda au vitu ambavyo vimepeperushwa vinaenda vinagonga tena kwenye kuta za jangwa au kwenye mawe yaliyoko jangwani, inamomonyoa tena, yani ina eat na kuwear away the rock surface. Rock surface ilikuwa imeremain, upepo unasafiri, unaenda unagonga tena kingo, unamomonyoa tena. Kwa mfano angalia hii image ambayo naichora. Namba moja, wind unapuliza kwenda kulia. Namba mbili, upepo unapuliza kwenda kushoto. Jiwe lilikuwa liko flat, unakuja kuona linatengenezwa V shape, sawa? Kwa sababu umepulizwa hivi, umepulizwa, upepo ulipokuwa unasafiri unagonga hizi kingo za rocks na mwisho wa siku zinamomonyoa zaidi. Hiyo ndio tunaita abrasion. Kitendo ambacho upepo unakuwa una load na zile kingo za surface. Ya mwisho tunasema ni attrition. Attrition sasa na yenyewe ni erosion ya namna gani? Tunasema is the process of erosion in which the load that is being transported by wind ina collide each other in motion na kureduce in size. Erosion nyingine ni kwamba pale ambapo ile particle inasafirishwa na upepo, viko vinapepea kuondoka, mle mle wakati vinasafiri angani au hewani, vinagongana vyenyewe kwa vyenyewe zile particles na kumomonyoka tena na kuvunjika zaidi, na kujikuta zinapungua small, zinakuwa being smaller in size, yani size inapungua. Hiyo ndio tunasema ndio attrition. Nafikiri unaweza ukaona hizi zinazosafiri zinaendelea kujipunguza size zenyewe.
Sasa baada ya kuwa tumejifunza, nafikiri tunaweza kupitia past paper kadhaa ambazo nimezidownload ili uweze kuona tulichojifunza kama kweli kimo au hakimo, au kama kinatoa au hakitoi. Tunao mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2014. Na 2014 ukiangalia swali la kwanza hapa, nafikiri unaweza kuona swali la kwanza Roman 5. Swali la kwanza Roman 5 hili hapa, ngoja nilizoom kabisa. Hili hapa. Anasema a stony desert is called A. Amada, B. Legi, C. Barchan, C. Elg, no, A. Amada, B. Legi, C. Barchan, D. Elg, E. Loco Pedestal. Sasa kama utakuwa tulianza pamoja pale nikwambia kuna types za deserts. Sasa wewe utaangalia kati ya hizi stone ni ipi, sawa? Hiyo ni mfano wa past paper ya mwaka 2014 ilitoa swali. Aya, tukiachana na 2014, angalia tena mwaka 2000, tafuta past paper ya mwaka 2012 geography tena, ambapo ukiangalia geography 2012, huu ndio ulikuwa mtihani wetu. Sasa ukiangalia swali la kwanza geography, halafu nenda mpaka Roman 7, sawa? Hii hapa Roman 7. Utakuta swali linauliza hivi, which one of the following is the process of wind erosion? Sasa hili swali nafikiri walilikosea kwa namna moja au nyingine, au walitoa option. A ni abrasion, B collision, C hydrolysis, D exfoliation na E ni attrition. Sasa wewe nenda kuko tulikojifunza, tumesema wind erosion process ni zipi? Utakuja kuniambia hapa ni ipi na ipi, na wewe ungechagua ipi, ungeacha ipi. Na kuletea tena mfano mwingine wa mwisho wa past paper nyingine. Ukiangalia past paper ya mwaka 2017 geography, utakuja kukutana na swali la kwanza Roman 3. Sawa, hii ndio paper lenyewe. Swali la kwanza Roman 3 nitaizungushia. Ukitazama swali la kwanza Roman 3 inasema hivi, which of the following is the process of wearing down the rock surface by wind where the load become cutting tools? Where the load becomes cutting tools. A. Deflation. B. Attrition. C. Abrasion. D. Collision. E. Hydration. Sasa uniambie wewe ni ipi itakuwa jibu hapo. Unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo chini. Lakini hiyo hiyo nani swali la hii mwaka 2017 swali la pili kwenye hizi matching items, ukiangalia swali la pili list D, utakuja kuona H ilisema ni abrasion, lakini J ikasema suspension, lakini F ikasema attrition. Kwa hiyo hizi ni moja ya huku kutakuwa na swali ambalo linazitaka mojawapo au moja ya jibu lipatikane hapa. Sasa kama wewe uliambatana na mimi, nafikiri utakuwa unajua attrition ni kitu gani, abrasion ni kitu gani, suspension ni kitu gani na vingine vingi, uniambie hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatoka. Kama hujawahi kuvisikia, ukiona abrasion, attrition unaweza ukasema hivi ni vitu gani, na mwisho wa siku ukaliacha swali na ukashindwa kujibu. Maana ya hivi vifupi sio lazima swali litoke, ila inaweza kukusaidia unapokutana na swali ambalo sio jibu lake, lakini unajua attrition bwana haihusiani na hii, abrasion bwana haitokani na hiki, suspension sio hii. Kwa hiyo inakusaidia kuignore. Kuniwahi kufundisha topic moja inahusu jinsi ya kujibu maswali ya kuchagua na matching item. Unaweza ukatumia moja ya fact niliyokueleza ni kwamba unaweza ukatumia majibu ya uongo kupata majibu ya kweli. Wamekuuliza njia ya kwenda Dar es Salaam, wakakuwekea neno abrasion, unasema abrasion ninaijua ni kitu moja mitatu, kwa hiyo unaicancel, unazidi kupunguza madhara, mwisho wa siku unajikuta umepata jibu sahihi. Sasa naamini utakuwa ambatana na mimi next lesson. Kuna vitu vingi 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 ambavyo wanafunzi wanashindwa kuvisoma kwenye physical geography, hawafundishwi mashuleni au walimu wanaviacha, sijajua kwa sababu gani, na unakuta unaacha majibu. Sasa imagine hii tu section ina max 25. Ukikosa max moja, ukishindwa kujua physical geography, it means wewe Umeshajiondoa kwenye A, right? Na hauna uhakika wa kujibu maswali yote kule kwa usahihi. Kwa hiyo nikuombe tuambatane pamoja. Kama una swali au una comment yoyote unaweza kuniandikia hapo kwenye comment. Next lesson niishie hapa, tutakuja tuangalie features ambazo zinatokea sasa pale ambapo hizi process zote zina take place kwenye erosion, sawa? Features gani zinatokea sasa, kunazalishwa features gani? Niombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. It's me Teacher D. Bye bye.